Lincoln, ulifikiri una akili sana na uwezo wa kutukimbia sisi. Hauwezi kutukimbia sisi, tuna uwezo pekee. Kwa kosa ulilofanya lazima ufe.
Mama na mwanaye unaona mpo? Mara mwanangu mambo. Vipi mbona hujaenda shule?
Nani? Shanti? Kamchukue mama stuli akae.
Shante naye mbona mnyonge? Na wewe vipi unaumwa?
Ah, hamna.
Nakuona mnyonge.
Ngoja kuitie stuli Shante ukae. Fanya haraka. Kaga shoga, karibu.
Mimi hata sivui viatu vyangu.
Ah, haina hata shida. Vipi wazima?
Lazima za hapa.
Samaki njoo kwanza. Ah, analia nini? Huyo.
Kachoka mwanangu.
Anakuwa kakubwa aka jamani.
Kakua kweli yani.
Vipi?
Poa.
Za huko?
Salama sijui wewe.
Ah, shoga yangu. Za hapa sio nzuri kabisa.
Kuna nini tena?
Jana asubuhi Baba Shante alikuwa anafagia fagia hapo uwanja.
Yeah.
Sasa akawa hebu Shante, hebu mchukue kwanza umbembeleze. Nenda naye kacheze huko. Kacheze naye. Kacheze naye huko.
Kampe hata maji ya kunywa.
Kampe maji ya kunywa maana atakuwa na kiu sijui. Nenda naye ndani kampe maji ya kunywa. Jana Baba Shante alikuwa anafagia fagia hapa. Kufagia fagia, simu yake ndani ilikuwa inaita. Natoka zangu ndani nakuja nje naita Baba Shante. Naita namuona hayupo. Nakuja huko alipokuwa anapofagia, nimekuta tu fagio lipo chini mwenyewe hayupo. Nikafanya itakuwa labda kuna sehemu kaenda. Nikachukua mimi ile fagio nikaliweka. Nimekaa nimekaa naona mpaka usiku mtu haja nini?
Hajarudi.
Hajarudi. Inabidi nichukue simu mimi nimpigie ndugu zake. Niwaulize kama yuko huko. Huyu mtu huku hajaja. Sawa. Nikasema basi ngoja kupambazuke ili kesho niende kwenye vyombo vya serikali. Hivyo hapa asubuhi kweli nimeamka, hivyo ndo kwanza narudi polisi. Nimetoka polisi shoga yangu. Hata sijui nafanyeje.
Yaani usifadhaike sana. Inaweza kawa yuko humu humu.
Na mwenyewe nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Huyu itakuwa yuko hapa hapa. Ila kuna sehemu yupo kwa mwanamke.
Hilo nalo neno hilo. Kabisa.
Kwa sababu Bashante sasa hivi ana tabia za ajabu.
Upole yote ule.
Bashante ana tabia za ajabu sana huyu mwanaume. Niache.
Nilikwambia takuonyesha. Unamtafuta mme wako, yuko kwenye himaya yangu, tunapeana mahaba matamu, yuko kwenye ufalme mzuri, sio Kibinadamu. Na kuchukia wewe na kaka yako. Takuonyesha.
Lincoln, leo hata huwezi kuandika nikupitie nini? Lincoln, mimi sijui nitakusaidia nini mume wangu. Hospitali zote nimekupeleka, lakini ugonjwa wako hauonekani. Nakuonea huruma mume wangu, lakini nitafanya nini? Lincoln, nakupenda sana mume wangu. Mimi naondoka, narudi sasa hivi.
Mashante, pole. Pole sana Mashante. Hiyo ndo mitihani ya duniani. Kwani baada ya kutokewa na hilo jini ikawaje Mashante?
Kaniambia kuwa Mashante yuko kwake.
Eh?
Na hata hivyo kasema nachukia mimi na kakaangu.
Mtume.
Naumia. Nisaidie.
Mashante, kwenu kutakuwa kuna tatizo. Tena tatizo kubwa. Cha msingi na kuomba utafute kaka yako.
Yaani mimi na kakaangu hatuendani kabisa. Hatuendani kabisa.
Mashante, usiseme hivyo. Kwenye matatizo kama haya watu wanasaidiana Mashante.
Hata kwa hisikilizi mimi wala.
Mashante atakusikiliza tu Mashante. Hata kusikiliza Mashante, kwenye matatizo watu kama haya watu wanasaidiana. Eh? Mashante basi pole. Eh? Pole Mashante.
Sawa, ngoja nikajaribu kata sikiliza.
Usiseme najaribu Mashante, mweke Mungu mbele. Mtafute tu kaka myamaliza ya matatizo Mashante. Tatizo kubwa hili.
Sawa, ngoja niende basi kata sikiliza.
Haya Mashante, pole basi shoga yangu usilie.
Haya.
Haya.
Chukua. Utakuwa mtumwa kwenye ufalme wetu maisha yako yote.
Ngoja, ngoja, ngoja Malkia. Subiri Malkia. Mimi naombeni mnisamehe. Lile kosa alikuwa langu, kosa lifanywe mke wangu, naombeni mnisamehe. Alikuwa kosa langu lile. Ni mke wangu tu ndo ambaye amekosea, amefanya ile tukio, lakini mimi sio kosa langu. Hata hivyo mimi niko tayari kutoa sadaka ambayo mlikuwa mnataka. Naombeni mnisamehe Malkia.
Hakikisha unagusa nayo nyuma ya kichwa. Fanya hivyo ndani ya siku 3, na siku 3 zikipita kufanya, tunakuchukua.
Kwamba wewe ni Mungu unayetenda mambo makubwa, hakuna jambo linalofichika mbele ya uso wako. Yaliyofichika machoni pa wanadamu Mungu unayafichua. Oh haleluya Bwana, kwa sababu hakuna jambo litakalokuwa na uzito mbele yako. Tazama Bwana, mtoto wako yuko hapa Bwana, ameweza kutazama kwa hali ya kibinadamu, ameweza kushindwa, lakini Yesu, wewe ni darubini uonaye mbali, wewe ni darubini uonaye vilivyofichika, hata vilivyoibiwa na majini, hata vilivyoibiwa na mashetani, lakini wewe Bwana una uwezo wa kuvionyesha tena. Mungu, wewe ni mfalme wa wafalme, hautonyamaza kuwasikiliza watumishi wako. Huwa tukiomba Bwana unasikia. Ninajua hakuna jambo Bwana lisilowezekana. Mungu uweze kulifunua ukaliweke peupe, ni katika jina la Yesu aliye hai. Ninakuamini Mungu, kwa kuwa wewe haujawahi kushindwa, na kila jambo Bwana unalolianzisha Bwana unajua kila jinsi ya kulimaliza. Hata siku ya leo Bwana utatoa majibu, uweze kuzungumza na kusema, ni katika jina la Yesu aliye hai. Oh, asante Mungu kwa sababu Bwana umeweza kuonyesha. Asante Bwana kwamba unaweza kufunua. Asante Jehova kwamba hakuna lililofichika machoni pako. Ninakushukuru Bwana kwamba yote yamekuwa sasa. Mungu umeweza kusema neno, ni katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu, ninakutukuza. Oh, haleluya. Asante sana Yesu Kristo. Amen. Mama, unaweza ukainuka ukakaa pale. Kuna neno ninataka kukuambia. Roho Mtakatifu ameniambia siku ya leo. Mwanamke, nikiwa katika maombi, Roho Mtakatifu ameniambia kwa habari ya mume wako, ya kwamba mume wako anahangaika na ugonjwa, lakini sio ugonjwa wala sio ugonjwa unaomsumbua, ila katika harakati ya kutafuta mali aliamua kujiunga na imani za mashetani. Hizo imani za mashetani ndizo zimempelekea kufikia huo ugonjwa. Na sio kwamba anaumwa kwa sababu ana ugonjwa, anaumwa kwa sababu kuna mashindano kati ya Mungu na shetani. Mungu anakulinda wewe uwe mzima. Sasa kwa ulinzi ule unaotokea ndio yale maumivu yanayomkuta mume wako, anakuwa katika hali ya ugonjwa. Lakini nikwambie neno hili moja, kwamba Mungu pia wakati ninaomba kupitia Roho Mtakatifu amenionyesha ya kwamba ziko siku tatu za ushindi na ukombozi kwa habari ya kilio chako. Na Mungu anakusudia kumkomboa mume wako kwa sababu umekuwa ukimlilia Mungu.
Na hizo siku tatu ni kwamba umekuja hapa ukiwa na majonzi, baada ya siku tatu utaondoka hapa haulii tena. Kwa hiyo kwa muda ambao umekuja hapa, Mungu ameniambia nitafunga na wewe usije ukaondoka ukarudi nyumbani kwenu. Utabaki hapa hizo siku tatu ambazo hizo mtamuita Mungu na Mungu atasikia, atajibu kwa habari ya mume wako, pia atajibu kwa habari ya maisha yako. Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninakuomba, uko tayari kuwepo hizo siku tatu ili uweze kupokea jibu?
Lakini mchungaji, nitawezaje kukaa hapa siku tatu na wakati nimemwacha mume wangu ana hali mbaya?
Ndiyo mwanamke. Hata hivyo umekuja hapo na majonzi, na vile vile ukirudi ukienda nyumbani kwako utarudi ukiwa na majonzi, lakini kama utabaki hapa hizo siku tatu na nikamwomba Mungu, utarudi na furaha, kwa sababu wewe lengo lako sio kwamba ubaki kulia, ila lengo lako nataka Mungu ajibu. Na Mungu akishaongea kupitia Roho Mtakatifu huwa tunamsikiliza. Ukimsikiliza Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hizo siku tatu kama unaona itakuwa ngumu muda mwingine kubaki hapa, kama unaye ndugu yako yoyote yule, unaweza ukaenda ukakaa kwa ndugu yako, lakini baada ya siku tatu uje hapa. Aheri uje kama na kilio ulivyokuja, lakini utakuja kuondoka hapa ukiwa na kicheko na utakutana na mume wako ambaye ameshakombolewa dhidi ya zile nguvu za mashetani. Je, huyo ndugu, kuna ndugu yeyote ambaye uko naye hapa mjini?
Sawa mchungaji, nitaenda kwa shangazi yangu, nitakaa.
Vizuri. Kama shangazi yako yupo ni vizuri, lakini kabla haujaweza kuondoka, nitakuwa na maombi niombe na wewe ili uweze kuondoka uende kwa shangazi yako, na baada ya hapo utakuwa ukisubiria siku tatu ambazo nitakuwa katika maombi na Mungu atashusha jibu na atakuletea kicheko maishani mwako.
Asante mchungaji.
Basi ninakuomba upige magoti ili niweze kukuombea, alafu uweze kwenda kwa shangazi yako.
Amen. Hey! Ringo, umepona? Umepona.
Mke wangu nakupenda.
Toka katika jina la Yesu aliye hai. Ninakemea kila pepo wabaya, ninakemea kila nguvu za giza zilizo ndani yako katika jina la Yesu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tazama ninamfungua kijana huyu aliyefungwa na hizi nguvu za giza. Ninazikemea kwa jina la Yesu aliye hai, maana hazina mamlaka katika maisha yake, hazina mamlaka juu ya fahamu zake. Achia, toka ndani yake nguvu zote za giza na kila pepo wabaya ninawatowesha kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha ya kijana huyu, toka kwa jina la Yesu hai, toka kwa jina la Yesu hai, toka kwa jina la Yesu hai, toka kwa jina la Yesu hai. Ninavunja katika jina la Yesu kila mbinu za kishetani na mikataba yake aliyoifanya juu ya maisha yako. Achia kwa jina la Yesu hai, achia kwa jina la Yesu hai, achia kwa jina la Yesu hai, achia kwa jina la Yesu hai. Ninasambaratisha kila ibada zilizofanyika za kigiza na mashetani juu ya maisha yako zipate kukuachilia. Moja, funguliwa kwa jina la Yesu hai. Mbili, funguliwa kwa jina la Yesu hai. Tatu, funguliwa kwa jina la Yesu hai. Katika jina la Yesu hai umepokea uponyaji katika jina la Yesu hai. Kila nguvu zilizokuwa zinakusumbua zimekuachilia katika jina la Yesu hai. Ninaomba hebu mchukueni aweze kukaa kwenye kiti katika jina la Yesu hai. Patieni kiti, msogeze kwenye kiti katika jina la Yesu hai. Rafiki yangu Lincoln, nini kilichokupelekea mpaka umefikia hatua hiyo ulio nayo leo?
Mtumishi wa Mungu, mimi sistahili kuzungumza huku nikiwa nimekaa. Mke wangu, mchungaji, kiukweli mke wangu umekuwa kila siku ukitaka kujua siri kwamba mimi nilipata vipi hizi mali ambazo tuko nazo kwa muda mfupi na kwa ghafla. Lakini kiukweli kwamba hizi mali mimi sikuzipata kwa njia ambayo ni halali. Mke wangu, hizi mali mimi nimezipata katika njia ambayo ni njia ya kishetani. Sikukusudia mimi kuingia katika ushetani, ila ilikuwa ni maisha magumu, mtumishi wa Mungu. Nakumbuka. Neema, jitahidi.
Hapana Lincoln, naumwa.
Jitahidi.
Kwa naumwa mimi.
Sasa unafikiri tutafanyaje?
Lincoln, kila siku nakwambia nipeleke hospitali.
Sasa kwa nafanya makusudi? Neema.
Tangia juzi naumwa.
Njoo kwanza ukae hapa.
Naumwa sana Lincoln.
Jikaze.
Tangia juzi Lincoln naumwa, nakwambia nipeleke hospitali.
Pole, jikaze. Wewe unafikiri tutafanyaje Neema? Mimi nakuonea wewe huruma, lakini nifanyeje? Sina kitu. Hospitali nakupeleka vipi?
Mpigie simu mama tutumie hela.
Yaani wewe ungejua aibu ya kumuomba mama mkwe hata usingezungumza maneno hayo. Ni juzi tu hapa tumetoka kumuomba mama mkwe. Ametupa unga, ametupa na hela ya kutumia. Leo tena mimi niende nikaombe tena. Neema, nitaonekana mko aina gani mimi?
Mama hawezi kutuchoka. Hawezi kutuchoka hata siku moja.
Wewe jikaze tu Neema.
Naumwa sana jamani.
Neema. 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 Neema, Neema jikaze. Ah, basi subiri hapa kuchukua simu nimpigie mama.
Why Lincoln?
Habari za saizi bro?
Nzuri tu.
Vipi, mbona uko hivyo?
Kawaida tu.
Unaonekana ni mtu mwenye mawazo. Una tatizo gani?
Mambo tu ya maisha ndugu yangu. Lakini hata hivyo si ni jambo la kawaida tu kwa binadamu kuwaza ndugu yangu.
Ni kweli. Samahani kama utojali, nina vitabu vizuri na viuza.
Okay, nimeona. Lakini sina kitu mfukoni. Labda ukipita siku nyingine ukiwa fresh nitakuungisha, lakini leo kama unavyoona.
Usijali. Acha nikupe kitabu kimoja bure. Ukisoma kitakusaidia.
Bure? Kama bure nashukuru ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu.
Ukisoma hicho kitabu kitakusaidia kuondoa stress na mambo yako mengine.
Asante sana bwana.
Yeah.
Naitwa Lincoln.
Naitwa Saga.
Karibu sana Mr. Saga.
Asante. Haya, kweli.
Haya bwana, kazi njema.
Haya.
Asomaye na afahamu kwamba hazina iliyositirika ipo na waonekania wale tu waliochaguliwa kama yeye asomaye. Nifuate nami nitakuonyesha hazina iliyositirika, nawe ukawe tajiri. Itunze siri hii, maana siku utakapoitoa utakufa. Unatakiwa kuwa jasiri utakapoingia kwenye msitu wa Malkia. Hutakiwi kuongea na mtu yoyote ama kitu chochote ila Malkia tu. Utamwita Malkia mara tatu ukiwa na kipande cha mwanzi, naye atakuonekania. Kuwa jasiri, mwambie unataka akuonyeshe hazina iliyositirika ili nawe uwe tajiri. Akikataa, mtishie kukivunja kipande cha mwanzi, naye atakubali. Fuata na shika kila atakalokuambia.
Lincoln.
Niambie.
Inaonekana hicho kitabu kizuri sana.
Kinajitahidi. Kizuri.
Kina hadithi nzuri.
Yeah. Kina hadithi nzuri.
Hebu nipe na mimi.
Hiki achana nacho. Wewe acha mimi nisome, nikimaliza nitakuhadisia.
Utanihadisiaje na wakati najua kusoma?
Haya basi acha mimi nimalize kusoma, alafu nitakupa na wewe usome. Niambie.
Sukari ndani hamna. Sukari hamna ndani.
Sasa kama sukari hamna, maana yake hata vitafunwa hamna, si ndio hivyo? Ehe. Swala la chai tuachane nalo.
Mimi na njaa.
Sasa si ndio hivyo nakwambia? Wewe pika kaugali kidogo, sawa? Katembele kale kajana kalikobaki. Fanya kaugali. Tule siku ya leo ifanyaje? Pita.
Wewe umesahau kama unga nimemaliza usiku?
Unga nao umeisha. Sasa tunafanyaje?
Ndio nimekwambia wewe hapo.
Mimi sina kitu mfukoni hapa. Hata nikisema niende pale dukani kwa Mangi, yule Mangi ananidai. Wewe cha msingi, hebu nenda kwa shoga yako yoyote. Mwambie akupe viunga kidogo, alafu uje utengeneze kaugali tuje tupige na nani siku ipite hivyo.
Hivyo unafikiri sioni aibu mimi? Sioni aibu kila siku kwenda kwa shogangu kuomba?
Aibu?
Siendi.
Aibu mbele ya njaa.
Siendi.
Wewe fanya mimi ninavyokuambia. Wewe unafikiri tutafanya nini wewe?
Lakini kwa nini Lincoln usitafute kazi ukafanya tukapata hela?
Kazi? Wewe mara ngapi mimi natafuta kazi hapa? Si kila siku natafuta kazi hapa.
Tatizo wewe unataka kazi nzuri.
Nitafutie wewe basi hiyo kazi mbaya.
Wewe umefyatua matofali ukaenda kuuza tukakosa hela.
Matofali gani? Naanzaje kufyatua mimi matofali? Au matofali ya nani nafyatua mimi?
Wengine wanafyatua vipi? Na yanakuwa ya nani?
Wewe nisikilize. Njaa yako sio sababu ya mimi hapa kuja tuanze kugombana. Wewe nenda kafanye kile ambacho mimi nakwambia. Mtafute shoga yako akupe vijiunga, upike ugali tule siku ipite.
Siendi, siendi. Kwa shoga yangu nimekwambia siendi.
Sasa tunafanyaje?
Utajua mwenyewe hapo.
Basi tukae hivyo hivyo na njaa sasa.
Tutaishi hivi mpaka lini Lincoln? Eh?
Wewe bwana nenda kama nilivyokuambia mimi, wewe nifuatishe mimi.
Sitaki sasa, sitaki.
Santa Nachia! Santa Nachia Malkia. Nakuita. Na kama hutaki kuja, nitauvunja mwanzi huu. Santa Nachia Malkia. Nakuita Malkia. La kama hutaki kuja, nitauvunja mwanzi huu. Santa Nachia. Nakuita. La kama hutaki kuja, nauvunja mwanzi huu.
Mbona unanisumbua? Sema shida yako.
Nataka unionyeshe hazina iliyositirika. Na mimi nataka kuwa tajiri.
Sina hazina. Na sijui ilipo.
Unayo Malkia? Unayo? La kama hutaki kunionyesha, ninauvunja mwanzi huu.
Hapana, usivunje mwanzi. Utaniumiza. Utayaweza masharti?
Ndio nitayaweza. Na niko tayari Malkia.
Santa Nachia Malkia, Nachia Malkia, tunakuabudu. Tawala dunia nzima. Amen.
Lincoln, karibu kwenye ufalme wangu. Utakuwa mmoja wetu.
Lincoln, kuanzia sasa umekuwa mmoja wetu. Mimi nitakuwa Mungu wako na utatii kila ninachokuagiza.
Amin. Amin.
Sawa.
Kwa hiyo mke wangu, hata yule Sada ambao nilikuwa nikikwambia ni rafiki yangu, si kweli kwamba alikuwa ni rafiki yangu na wala hakuwa binadamu wa kawaida. Yule ni mzuka, yule ni zimwi, ni mtu ambaye ni wa mtu wa maajabu ajabu. Na hata hivyo, wakati mtumishi wa Mungu mmekuja, mlinikuta nikiwa katika hatua ya mwisho kabisa ya kumtoa mke wangu kafara.
Hey, nimekukosea nini mimi Lincoln? Mimi nilikukosea nini mimi?
Naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe.
Lincoln. Lincoln. Kumbe ndio usababisha matatizo yote haya. Eh? Unanifanya mimi nahangaika kumbe chanzo ni wewe.
Naomba unisamehe.
Nikusamee nini?
Naomba mnisamehe.
Kumbe ndio chanzo cha kusababisha haya matatizo, si ndio hivyo? Ukafanya mume wangu Baba Shantia apotee katika mazingira ya kutatanisha. Sikia nikwambie, sikusamei mpaka mume wangu arudi hapa, sawa? Kumbe ni nyama eh?
Alikuwa kusudi langu mimi kufanya matendo kama yale. Ilitokea tu. Mke wangu ni maisha magumu. Nilikuwa nikikuonea huruma unavyotabika mke wangu. Na hata hivyo mimi sikujua kama mwisho wa siku watataka mimi nianze kutoa kafara ya kumuua mke wangu. Naomba nisamehe. Mke wangu, naomba unisamehe mke wangu. Mchungaji, naomba uniombee kwa Mungu mimi anisamehe.
Lakini ifike kipindi msilaumiane hiki kilichotokea, lakini mshukuru kwamba Mungu ameingia katika nyumba yenu. Ninajua haikuwa rahisi kulifikia hili jambo Lincoln, wala hauna haja ya kuumia sana, ila siku ya leo Mungu ameingia katika nyumba yako. Wala msilaumu kwa habari ya yote yaliyowakuta, ila kwa sababu Mungu ameshafika hapa, mambo yote yatakuwa sawa. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Hayo mambo yote ambayo ulikuwa umejiunga ya kimashetani, yote haya nikisha omba maombi yatakuwa yametoweka. Wala msigombane tena, ila Mungu amekuja kuwapatanisha. Hata wewe hapa wifi mtu, wala usisikie vibaya kwa hiki kitendo kilichokukuta, unalalamika na wewe pia umepotelewa na mume wako kwa sababu hiyo. Mungu nitakaye muomba kwa habari ya hapa ndio huyo atakayemleta pia mume wako. Kwa hiyo Mungu atakayemuokoa huyu ndiye ambaye amemuokoa. Kwa hiyo amani itaingieni kwenu. Kwa sababu hiyo, Lincoln, ninaomba utoe huo mkufu uliouvaa, maana huo ndio nguvu zenyewe za shetani. Utupe hapo chini. Pia toa hicho ulicho nacho kingine. Vitu hivi hapa ni ishara ya ushetani. Anapokuwa amevaa, maanake amemvaa shetani mwenyewe. Hivi ndivyo vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha vijana wengi wanatafuta mali ili waweze kupata mali za haraka, lakini ngoja niwaambie, ni mali sahihi inapatikana kwa Mungu. Na siku ya leo, kwa sababu Lincoln yeye mwenyewe ameamua kuikubali toba kutoka moyoni mwake na kusema, Mungu, ninaomba unisamehe. Tukishaunguza hivi vitu, maisha yake yako salama, wewe mwanamke wala hutakufa na utazidi kuwa salama. Ila mali sahihi ni ile mali inayotokana na Yesu Kristo. Mkisha mkubali hiyo, ipo amani kubwa. Kwa sababu hiyo, hivi vitu vyote vitaunguzwa, na hivi vitaunguzwa na nguvu ya Mungu, na mtashuhudia mambo makubwa ambayo Mungu anakwenda kuyafanya. Kwa sababu hiyo, kuna sababu kubwa ya ninyi kuwa na furaha. Mwanamke, usije ukafikiria kwamba mbona mume wangu alifikia hii hatua. Ndio alikuwa kwenye hiyo hatua, lakini mpango wa Mungu alitaka kuambie kwamba maisha yenu ninyi lazima Mungu aingilie kati. Kwa sababu hiyo, ninakwenda kuviwasha moto, na moto nitakaotumia hapa sio moto wa kuvikoka, ila ni moto wa jina la Yesu. Kwa hiyo mkiamini, ndani ya nyumba yenu mambo ya uchawi na mambo ya uharibifu yote yanakwenda kuisha katika jina la Yesu aliye hai.
Ninashusha moto upate kuunguza kila uharibifu wa kishetani. Ninavunja na kukata kila maagano na kila mikataba iliyofanyika katika jina la Yesu. Moto shuka, moto shuka, moto shuka, ulambe kazi za shetani katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila pepo wabaya ninakataa katika jina la Yesu. Achia maisha ya watu katika jina la Yesu. Pepo wabaya, naachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu. Acha moto wake toka juu mbinguni, acha moto wake katika nyumba hii, acha moto wake juu yako katika jina la Yesu. Ninaachilia moto na kutawanya kila nguvu za kishetani, ninaachilia moto na kutawanya kila pepo wabaya, ninaachilia moto na kutawanya kila mikataba mibaya ya kishetani, ikuachilia uwe huru kwa jina la Yesu. Uko huru kwa jina la Yesu. Uko huru kwa jina la Yesu. Uko huru kwa jina la Yesu. Ninaona mbingu zinafunguka, ziko tayari kukusamehe. Ninaona mbingu zinaachilia rehema, ninaona mbingu zinaachilia baraka na utajiri usiokuwa wa kutafuta unaoletwa na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Amani na ije tena kwako katika jina la Yesu. Roho za kiumasikini zinazosababisha uchukue hatua hii ninazizuilia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wewe umekuwa mtu mwingine, wewe umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, wewe umekuwa ni mpya kwa jina la Yesu. Dhambi na uharibifu vimetupiliwa mbali, umefunguliwa katika jina la Yesu. Oh, asante Mungu kwa ajili ya ufunguo uliofanya. Asante Mungu kwa ajili ya neema ambayo umeifanya. Ni shangwe kubwa huwa hata haijalishi muda mwingine inawezekana ulikuwa umejiunga wapi na Freemason, inawezekana ulijiunga na manguvu ya kichawi, inawezekana ulijiunganisha na mapepo huko na mizimu, lakini unapookoka, unapokuja mbele za Mungu, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanafanyaje? Yanapita, mnaanza maisha mapya. Kwa hiyo mwanamke usimchukie huyu ni mume wako, na wewe mwanaume usimchukie huyu ni mke wako. Hakuna haja wala wifi mtu usije ukakasirika, ila mpango wa Mungu ulikuwa hivyo. Mungu alitaka kuwafundisha kwamba mambo mnayopitia kuna nguvu za giza zinaendelea, lakini Mungu alikuwa upande wenu. Kwa sababu hiyo ninaamini kabisa kwamba haya maagano mliyafanya liko na nguvu za giza, lakini sio kwamba mliyafanyia popote pale. Kuna eneo maalum na eneo fulani ambalo lilikuwa ni la uficho, inawezekana hata mke wako ukuweza kumwambia, mkaenda kufanyia hilo eneo hayo maagano. Unaweza ukatupeleka hilo eneo la maagano mliko kwenda kufanya hayo maagano, ili tuweze kuzivunja zaidi huko nguvu.
Mimi niko tayari kabisa kuwapeleka.
Basi hilo litakuwa ndio jambo jema, utupeleke huko ili tuweze kwenda huko, ndiko mtaona pia tukabomoe kila ngome, tukabomoe kila falme za giza, na Mungu atajidhihirisha pia hata kwa habari yako mume wako, na yeye atarejea kwa jina la Yesu.
Niko tayari.
Kwa hiyo unaweza ukatupeleka.
Amen. Mke wangu, naomba unisaidie mke wangu.
Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninaachilia moto ushuke ukakurambe ewe shetani katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh, ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Moto shuka. Ninaachilia moto, ninaachilia moto. Ninaachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moto Nakushukuru kwa ajili ya maajabu uliyoyafanya Bwana siku ya leo. Majini na mapepo yanakimbia mbele zako, majini na nguvu za giza zinakimbia, mashetani Bwana yanakuheshimu, maana wewe ni mfalme wa wafalme. Nguvu za giza zinatetemeka zinaposikia majina yako. Ni katika jina la Yesu hai ninasema asante Mungu kwa ajili ya makuu uliyoyatenda. Oh, tumtukuze Bwana, ametenda mambo makubwa. Tumtukuze Bwana, ametenda mambo makubwa.
Hivi wewe Lincoln, kitu gani hasa ulikuwa unakifanya kwenye huu msitu? Ulifuata nini huku kote? Ulifuata nini wewe kama sio ushirikina?
Mama, huu sio wakati wa kuanza kumlaumu Lincoln, ila mwache Bwana afanye jambo alilokusudia katika maisha yenu, wala hauna haja ya kuanza kulaumu. Mwache Mungu, ameanza kufanya maajabu na atafanya maajabu katika hili. Bwana Lincoln, kwani tunaendelea au kuna eneo tunaenda au ndo hapa ndo mwisho?
Bado tunaendelea.
Basi unaweza ukatuongoza.
Mtumishi,
Ndio baba.
hapa ndio ile sehemu ambapo tulifanya ile mikataba.
Kwa hiyo hapa ndio ambapo shetani amepoteza hata Baba Shanta.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mishetani na nguvu za giza ziko mazingira haya.
Ndio.
Lakini ngoja mimi nikwambie neno moja, ukiwa na imani, tangia Mungu ameanza kunitumia katika miujiza na ishara, huyu Baba Shanta leo atapatikana. Na tukimwomba Mungu utaona ngome zinaanguka, utaona mbingu zinajibu.
Amen.
Kwa hiyo kwa wakati kama huu tutaimba wimbo wa kuabudu kwa ufupi, alafu tutamuita Mungu, Mungu atajibu.
Amen.
Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninavunja kila ngome, ninavunja kila nguvu za kishetani, kila nguvu za baraa na kila nguvu za mapepo na kila nguvu za majini zinazokamata watu wako wanapotea katika mazingira magumu, ninazikemea katika jina la Yesu aliye hai, zipate kuachia katika jina la Yesu aliye hai. Kila nguvu za giza ninaachilia moto upate kushuka, ninaachilia moto upate kushuka, ukaangushe ngome za baraa na mashetani kutoka kuzimu, yapate kuachia kwa jina la Yesu aliye hai, yapate kuachia kwa jina la Yesu aliye hai, yapate kuachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninakemea ngome za giza, ninakemea kila barara na mikosi, ninakemea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakwenda kukuita pale ulipo Baba Shanta, ninakuita kwa jina la Yesu, ninakuita kwa jina la Yesu. Moja, Baba Shanta njoo. Mbili, Baba Shanta njoo. Tatu, Baba Shanta njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Ngome zinaanguka, majini yanaachia, kila pepo na kila sultani za kifalme za giza zinazopoteza watumishi wako katika jina la Yesu aliye hai. Ninabomoa kila ngome, ninabomoa kila falme za giza zilizompoteza Baba Shanta, ni katika jina la Yesu aliye hai.
Zikapate kuachia, zikakutane na moto. Nami ninamuita kwa jina la Yesu hai, nikibomoa kila nguvu, nikibomoa kila falme za giza zilizomkamata, nikibomoa kila balaa na mashetani kutoka kuzimu, yapate kuachia kwa jina la Yesu hai, yapate kuachia kwa jina la Yesu hai, yapate kuachia kwa damu ya Yesu hai. Baba Shanta, njoo kwa jina la Yesu hai. Ngome zinaanguka, majini yanaachia, mizukuri inaachia. Baba Shanta nakuja takarabokoseke kosa kirabosene, kila nguvu za giza zinatema kwa jina la Yesu hai. Mbingu zimefunguka, anakuja kwa jina la Yesu. Mbingu zimefunguka, anakuja kwa jina la Yesu. Kila pepo na majini yanaachia, kila barana lana zinaachia kwa jina la Yesu hai. Kila nguvu za giza zinaachia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila mapepo yanaachia kwa jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu.
Sakarabokoseke kosa kirabosene, kila ngome zinaachia, majini yanaachia, wachawi wanaachia, bara zinaachia, nguvu za mapepo zinaachia katika jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu hai. Waliokufa wanafufuka, waliopotea wanakuja katika jina la Yesu hai.
Shindwa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu.
Ngome zimeanguka, Yesu anatenda makubwa, sultani zinamtema katika jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, vunja kila mikataba iliyofanyika maishani mwako katika jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu.
Oh, asante Bwana kwa matendo makubwa ya kumrudisha huyu mtumishi Baba, katika jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu.
Kila pepo walioshikilia waliobakia katika mwili wake ninawatawanya tawanya kwa jina la Yesu.
Tunavunja kwa jina la Yesu.
Kila pepo waliobakia ninawasambaratisha kwa jina la Yesu hai. Kila ngome zilizomkamata zinatoweka kwa jina la Yesu hai. Ninamtoa kwenye falme za giza, ninamtoa kwenye falme za mamlaka ya shetani na sultani zake, ninamkomboa kwa jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu.
Ninamkomboa kwa damu ya Yesu hai.
Kwa jina la Yesu.
Achia kila kilichobakia, achia kwa jina la Yesu hai. Achia, achia kwa jina la Yesu hai. Ninakukomboa, ninakuita kwa jina la Yesu. Moja, njoo kwa jina la Yesu. Mbili, njoo kwa jina la Yesu. Tatu, njoo kwa jina la Yesu hai.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu hai. Makofi kwa Bwana. Mungu anatenda miujiza na ishara.
Amen.
Simama kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Simama kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Umekombolewa kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Umekombolewa kwa jina la Yesu hai.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu hai, kila ngome na kila nguvu za giza na kila pepo wabaya na kila mashetani yaliyomkamata mwanamke huyo, ninaachilia moto kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia, achia.
Funguliwa.
Moja, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nikihesabu tatu ya wakimesha. Mbili, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tatu, funguliwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu.
Mke wangu.
Asante Yesu kwa matendo makubwa. Inuka mwanamke kwa imani. Inuka katika jina la Yesu hai. Yesu ametenda jambo jema maishani mwako. Oh, katika jina la Yesu hai. Mungu ni Baba. Katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Asante Yesu. Asante Yesu katika jina la Yesu.
Nisamehe mke wangu. Nimekukosea mke wangu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Naomba unisamehe.
Asante Yesu.
Yaani mke wangu na kile jini nilitongoza ile jini.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Mtongoza jini.
Ndio.
Asante Yesu.
Nisamehe mke wangu.
Asante Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naomba unisamehe mke wangu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Niko chini ya miguu yako mke wangu, nisamehe.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Mama Chantal nisamehe ase.
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mama Shanta, msamehe, huyu ni mume wako. Huyu ni mume wako. Ngoja nikusomee neno uone neno linasema nini, neno la Mungu. Huyu alikuwa amepotea, ulikuwa hauna amani. Sasa amepatikana, inatakiwa uwe na amani. Ukisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Amen.
Wewe tangia mmeoana, huyu alikuwa amepotea, huyu ni mwili mmoja. Wewe baba yako ni huyu na huyu hapa ndiye mume wako. Kwa hiyo mkishaambatanishwa na Mungu, mapepo hayawezi kuwatenganisha, majini hayawezi kuwatenganisha, nguvu za giza haziwezi kuwatenganisha. Kwa hiyo liamini neno la Mungu na upatane na mmeo, mutakuwa na maisha mazuri maishani mwenu. Kubaliana na hilo na Mungu atawabariki. Basi kubaliana. Oh.
Asante sana. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo wema wako na shukrani zote umbwazo kwa uweza. Oh, roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi